Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa reti ya mama wanaojifungua watoto njiti imekuwa ikiongezeka nchini, serikali ina mipango gani ya ziada kuweza kuwasaidia mama wajawazito kuepukana na tatizo hilo, lakini pia ni sababu gani zinazowapelekea mama wajawazito kujifungua watoto njiti? Asante.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi. Jamani, huyu ni daktari. Sasa ataanza kutoa elimu hapa na muda wetu mnauona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Hadija Nasri kama ifuatavyo. Kikubwa sisi kama serikali tunasisitiza sana mama anapopata ujauzito kuhakikisha kwamba anaenda kliniki, na sisi katika kliniki tunaweza tukabaini visababishi vya watoto ambavyo vinaweza kupelekea mama kuzaa mtoto njiti na kuweza kuvitatua. Na kwa kifupi tu Mheshimiwa Mwenyekiti, sababishi ni vingi. Moja, uzito wa mama mwenyewe. Ukiwa mama na uzito mdogo au uzito mkubwa vinaweza kapelekea kuzaa mtoto njiti, maambukizi mama ambayo anaweza kayapata, matumizi ya vileo, stress ambazo anaweza kaa nazo mama wakati wa ujauzito ni sehemu ya visababishi ambavyo vinaweza kupelekea mtoto kuzaliwa mtoto njiti.
Asante.